Swali la mwisho, Roma Mkatoliki aliweka komenti yake kuhusiana na wadada kuchora tattoo, anasema kitamaduni sio heshima nzuri sana kwa mwanamke kuchora tattoo, yani si unajua eh? Wewe ndio mchora tattoo mwenyewe. Comment kama ile kutoka kwa Roma umeipokeaje?
Of course kwa Roma mimi nilichukua negative, sikuchukua positive. For real, yani.
Comment yake lakini
Ni mtazamo wake Roma. Unajua tattoo kwa kipindi cha sasa hivi ni kama music kipindi cha around 90 na kitu hivi. Unajua music ya Bongo Flava ilikuwa inachukuliwa ni kitu fulani hivi kama cha kiuni. Meneja huyu anajua vizuri mziki. Bwana Sparo anaelewa vizuri mziki. Hebu ningeomba sikia, nataka nikuweke hapo kwanza kwenye music, alafu mimi nakuja kwenye tattoo. Nataka niweke hapa ni kile kipindi kile around tattoo. Yaani unajua alichokisema Roma mimi na kilileti na music. Umeelewa? Kwa hiyo music kipindi cha 90 na kitu ilikuwa inachukuliwa Bongo Flava mziki wa kiuni, especially hata wazazi wangu mimi. Ulikuwa waambie kitu, akikuta unaangalia TV sio Bongo Flava, wanazima. Anaambia kuna taarifa za habari, unaangalia nini? Unaangalia mambo ya kiuni. Wanavaa milegezo si nini na nini, unaelewa iko kitu? Kwa hiyo hata tattoo, lakini angalia sasa hivi Bongo Flava imeenda mbali. Umeelewa? Inapeperusha bendera ya Tanzania. Ilipoingia ilichukuliwa ni kitu cha kiuni. Hata tattoo kwa mtu kama Roma hajapewa elimu kuhusu swala la tattoo, na hata sidhani kama anajua maana ya tattoo. Ila mimi naamini nikikaa naye kama chini bro, bwana, nikimuelewesha tattoo ni nini na nini ina maana gani na kwa nini watu wanachora tattoo, amini ninachokwambia, Roma anaweza akachora tattoo.